Ni mchezo wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara ambayo imeweza kuwakutanisha kati ya Fountain Gate na Alliance na matokeo yamekuwa Fountain Gate wameibuka na ushindi wa goli 3-1. Tunakwenda kuzungumza na kocha wa Fountain Gate tuweze kufahamu mchezo kwao ulikuwaje na wanaozungumzia vipi. Coach, pole na hongera kwa mchezo.
Asante.
Mechi mbili zilizopita matokeo hayakuwa mazuri sana.
Yeah.
Natamani kufahamu mbinu gani ambayo leo umeweza kuitumia mpaka umepata ushindi huu?
Kikubwa tulikuwa tunafanyia kazi eneo la finishing kwa sababu timu yetu imekuwa ikitengeneza chances nyingi, ila sasa upande wa umaliziaji ndio tatizo. Hata leo mnaweza kuwa mmeona tumekuwa na nafasi nyingi, ila tumekosa kuziconvert kuwa magoli. Kwa hivyo kikubwa ilikuwa ni tufanyie kazi eneo la finishing ambalo limetulipa leo.
Coach, umepata ugumu kiasi gani kucheza na timu ambayo imekuwa ikikupresi kwa kipindi cha pili, imesawazisha goli wakati ambao wewe ulikuwa ushatangulia kwa goli tatu na ikatishia kusawazisha?
Yes.
Nini ambacho ulikifanya kujihakikishia unatoka na ushindi?
Cha kwanza ilibidi tubadilishe mfumo kwa sababu walikuwa wanatuattack sana. Ikawa ni tuje tubadilishe mfumo kwa sababu walikuwa na viungo wengi, na nadhani pia baada ya kufanya substitutions kadhaa midfield yetu kidogo ilishuka chini, but kikubwa ni kuwa niwashukuru wachezaji kwa upambanaji. Nadhani bidii yao ndio imelipa zaidi.
Tumekuwa tukiona mara nyingi kwenye hii ligi ya wanawake watu wamekuwa wakipiga mipira haiendi mbele.
Yes.
Leo tumeona wachezaji wako walikuwa na uwezo wa kupiga mpira wakiwa katikati na unaenda kwenye 12 ya mpinzani. Wanakula nini au ni mazoezi ambayo mmewapatia?
Unajua football ni science, kwa hivyo ile science inahusu pia nutrition na wachezaji wetu tunawalisha kulingana na vile football science inahitajika, and that's why vile unasema walikuwa wanacheza mipira inafika kwa sababu tunawalisha kulingana na football science. Yeah.
Coach, mnaenda kukutana na Yanga.
Yes.
Tutarajie matokeo yataendelea kuwa kama jinsi ambavyo yametokea leo?
Hakuna mtu ambaye anaenda kwenye mechi akitarajia kufungwa, ila utakuwa ni mchezo mgumu na hakuna timu nyepesi katika hii ligi. Kila mtu amejiandaa vizuri na tunaenda away. Kwa hivyo tukienda away lazima tujiandae vizuri ili tuweze kupata matokeo chanya.
Sasa tunakwenda kuzungumza na kocha wa Alliance, tumsikie na yeye ana lipi la kusema katika mchezo huu.
Ya, kwanza niweze kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mchezo umeisha salama na hakuna injury ambayo imeweza kupatikana. Ni kitu cha kushukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo ulikuwa mchezo mzuri. By the way, Fountain Gate dakika 45 za kwanza walidominate mpira. Walicheza vizuri wakitumia makosa ya timu yangu waliokuwa wakiyafanya kuweza kutuadhibu. Nilivyokuja baada ya kuwastadi kipindi cha pili, nimekuja na mpango kazi mwingine. Kama ulivyoona nimeweza kucheza vizuri. Sasa kucheza vizuri nikabahatika kupata goli moja. Nafasi nyingine zimetengenezwa, mwamuzi yeye ndiye anajua ni jinsi gani ameweza kuamua. Ha? Lakini siwezi kumlaumu, ni mazingira ya mpira wetu, unapocheza away lazima ujiandae. Ukicheza kwenye middle block kwa ajili ya kuziba njia za midfield. Lakini mpango ule haukuja vizuri. By the way, kipindi cha pili nikasema acha tu tubadilike, tukacheza 4-4-2 flat kwa kuweka strikers wawili. Ndio maana ulikuwa unaona timu inakwenda kupush na kupata tengeneza nafasi ambazo kama tungeweza kutulia hii mechi tusingepoteza. Lakini siwezi kulaumu, tumepoteza, tunajipanga upya.
Coach, katika msimamo mmekuwa kwenye nafasi ambayo sio nzuri sana.
Yeah.
Matarajio yako ni yapi ili kujisogeza juu angalau uwe kwenye nafasi nzuri?
Yani, kwanza kwa mimi kwa jinsi nilivyoanza na watoto raundi ya kwanza na raundi ya pili, naona kuna mabadiliko makubwa. Nachoweza kuzungumza ni watoe hofu washabiki wote wa Alliance. Timu haiwezi kushuka. Haiwezi kushuka. Nina game tatu nyumbani, nne nyumbani, na kuhakikisha hizo game nne na kusanya pointi 12. Kwa namna tunavyocheza na matumaini hayo. Nje nikibahatika kupata pointi 3, lakini by the way nikipata pointi 1 nitashukuru. Kwa hiyo nikikusanya pointi kama 19, 20 siwezi kushuka daraja.
Sasa baada ya mechi ulionekana kuwapigia makofi wachezaji wako licha ya kupoteza, labda siri ni nini?
Ya, nilichofurahishwa ni kwa sababu determination ya dakika 20 na kile nilichoagiza wakitumia kwa asilimia kama 80. Nikasema lazima niwapongeze wanangu, wamecheza vizuri.
Kikosi chako kiko na vijana, naweza kusema ni wadogo kiumri.
Yeah.
Malezi yao, namna ambavyo na train mpaka wanatupa hiki ambacho tumekiona leo.
Yeah.
Unapitia wakati gani? Ni mgumu, unaumia au ni kawaida?
Ya, kwanza nishukuru kwa taasisi yangu ya Alliance ambayo inaweza ikaamini kwamba katika kudevelop watoto inaweza ikaamini hata kuamini kwenye ushindani. Hilo nawapongeza. Na mimi nimekuwa muumini sana wa vijana. Hata ukinipa wachezaji wazoefu, mara nyingi napenda Niongeze vijana kwa sababu vijana ukiwafundisha wakishika kitu hawawezi kupoteza haraka. Na mimi ndio siri yangu, nimekuwa nikikuza vipaji vingi ambavyo vingi vinatamba kwenye vilabu vingi vya hapa Tanzania mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo mimi ni falsafa yangu. Mimi ni muumini wa vijana.
Limekuwa ni dabi ambalo la academy mbili kati ya Fountain Gate na Alliance.
Yeah.
Alliance akiwa nyumbani anafanya vizuri sana, lakini akiwa nje anafanya vibaya. Unahisi changamoto iko wapi kwa wachezaji wako?
Historia, mimi nikiwa na Alliance kabla sijaenda Tiger mwaka majuzi, Fountain Gate hawajawahi kunifunga nikiwa away. Isipokuwa ninaunda vijana. Ninaunda vijana. Kwa hiyo vijana wanaweza kacheza lakini wanafanya makosa mengi kama ulivyoangalia. Kuna baadhi ya makosa unajua kwamba ni kwa sababu ya utoto. Lakini by the way kadri ninavyozidi hii timu nitaibakisha. Ila msimu ujao nitakuja kivingine. Na hawa hawa hautoamini.
Mpaka hapa mimi sina la ziada, mtazamaji wa Njaro TV, nilikuwa nakupa updates kutoka viwanja hivi vya Jamhuri jijini Dodoma, Tanzania, ambapo kumekuwa na mchezo huu mzuri kabisa wa dabi la Academy ambapo wamekutana kati ya Singida Fountain Gate na Alliance. Mimi nakushukuru sana, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, TikTok, bila kusahau YouTube. Share, like, lakini pia dondosha komenti yako pale, waambie na washikaji zako, msisahau kutufollow.